Kwanza tunamshukuru Mwenyezi kwa kutujalia asubuhi hii kuweza kuja jengo la tume na kukabidhiwa fomu za kugombea urais na makamu wa rais. Chama cha CUF msingi wake wa sera, itikadi yake ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Madhumuni yetu sisi ya kugombea urais, na ikiwa tutapata fursa hiyo Watanzania wakatuchagua, jambo la kwanza tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tunahitaji kufanya hivyo? Tunahitaji kufanya hivyo ili lile zoezi la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia liweze kufanikiwa, na kama taifa tuweze kuwa na dira ya pamoja ambapo vyama vyote vinaitazama hiyo dira kwamba ndiyo dira inayoongoza taifa letu. Lakini huu ni mwaka wa 2020. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Tanzania imejiwekea malengo ya kuweza kutokomeza umaskini katika nyanja zake zote ifikapo mwaka 2030. Chama cha CUF ambacho misingi yake ya sera ni haki sawa kwa wananchi wote imejikita kuweza kujenga uchumi unaokua kwa kasi na unaongeza ajira. Vijana hivi sasa wameanzisha msamiati mpya kwamba vyuma vimekaza. Sera za kuwekea grisi vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa kwa wote. Tutaongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi. Tutahakikisha kwamba shughuli za biashara, shughuli za uwekezaji zinakuwa nyepesi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ukitazama katika kipindi cha miaka 5, hata kampuni mpya zinazosajiliwa nchini Tanzania mwaka 2015 zilikuwa kampuni kama 8,800 mpya zilizosajiliwa. Mwaka 2019 zimepungua mpaka kufikia chini ya kampuni 6,000 zilizosajiliwa, kwa sababu mazingira ya kufanya biashara, mazingira ya uwekezaji yamekuwa ni magumu. Tutazungumza na wafanyabiashara, wawekezaji wa ndani na nje kuweza kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji ili tuweze kuongeza ajira. Lakini bila Watanzania kuwa na elimu iliyo bora, itakuwa kazi kubwa sana ya kuweza kutokomeza umaskini. Ni kweli vijana sasa wanakwenda shule, lakini wanakwenda shule hawapati elimu iliyo bora. Tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye sekta ya elimu, na hususan elimu ambayo itamwezesha kijana aweze kuhimili ushindani wa kimataifa uliopo katika dunia hii ya utandawazi. Lakini elimu bora lazima iambatane na vijana wenye afya. Inatia uchungu sana. Miaka 59 tangu tumejitawala, bado kina mama wajawazito hawana damu ya kutosha. Karibuni 50% ya kina mama wajawazito wanajifungua katika hali ya kutokuwa na damu ya kutosha. 30% ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa, hawana lishe bora. Haki sawa kwa wote inahitaji ianzie kwenye tumbo la mama mjamzito. Mama mjamzito apate lishe bora, mtoto apate lishe bora. Ukiwekeza kwa kina mama, ukiwekeza kwa watoto, unawekeza kwa maendeleo ya taifa letu. Haya yatakuwa ni kipaumbele chetu, lakini tunahitaji tuwe na umoja wa kitaifa, tuwe na muungano unaoridhisha pande mbili zote za muungano, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waelewe sera zetu, watusikilize. Sisi hatukurupuki, hatuhitaji sera za kukurupuka. Kila kitu tunachokihitaji kiwe kimepimwa Na kuweza kutazama athari zake zilizo bora katika uchumi wetu. Kwa hiyo tunawaomba tuweze kuungwa mkono na waandishi wa habari, na nyie ni wadau wakubwa wa demokrasia, na nyie vyuma vimekaza, naona hata wengine tayari hali ngumu. Kwa hiyo tunahitaji waandishi wa habari mtupikie debe kwamba watu watakaoweka girisi kwenye vyuma vilivyokaza ni chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Vijana ngangari, kina mama ngangari, wanaume, wanawake, tunaishi hapo hapo leo. Asanteni sana.
Profesa, ni kitu gani mtakizingatia? Mambo gani mtayafanya kuhakikisha kwamba mnaendesha kampeni zenu kwa hali ya utulivu?
Na
Mambo gani mtazingatia kuhakikisha kwamba mnaendesha kampeni zenu katika hali ya utulivu?
sisi katika kampeni, nimeulizwa hapa swali, mtaendeshaje kampeni katika hali ya utulivu? Sisi kampeni zetu, chama chetu ni kujenga hoja, hatutukani mtu, tunajenga hoja, tunatazama hali halisi ya wananchi, maisha yao yalivyo. Na haya nayokueleza sio kwamba nayazua, ni kwenye takwimu za serikali kwamba hali ya mzunguko wa fedha umepungua. Kwa hiyo sisi kampeni zetu zitakuwa za hoja, shamra shamra itakuwepo. Hamuwezi kwenda kwenye kampeni kama mnaenda msibani. Kampeni maana yake ni kufurahia na kujenga hoja. Kwa hiyo kampeni zetu zitakuwa za hoja, hatutakuwa na kampeni za matusi. Kampeni zetu zitakuwa za hoja. Lakini sasa wakati mwingine watu ukiwapa zile hoja za msingi na ukweli, wakati mwingine ukweli unauma. Sasa wengine wanaweza wakaona ni matatizo, lakini sisi tutaenda kwa kampeni ya hoja katika kampeni zetu zote.
Mnaanzia wapi safari yenu ya kusaka wadhamini?
Tunaanzia hapa hapa Dodoma, maana ndio tumeshafika Dodoma, tuko Dodoma, tunaanzia hapa hapa, na safari hii imebadilika kidogo kwamba lazima upeleke fomu wewe mgombea na mgombea mwenza ukazipeleke kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tutaanza hapa Dodoma, tutaenda Morogoro, tutaingia Pwani, tutaingia Dar es Salaam, tutaenda Lindi, tutaenda Mtwara, tutaenda Mwanza, tutaenda Tabora, tutaenda Kigoma, tutazunguka nchi nzima, na hatutatafuta tu mikoa minane Tanzania bara, hapana. Tutatafuta mikoa 15 Tanzania bara na mikoa yote mitano ya Zanzibar. Kusudi pakiwa na tatizo lolote mkoa huu hapana, tunaleta mkoa mwingine hapa. Kwa hiyo hapata kuwa na sababu, na ninashukuru mwenyekiti wa tume ametueleza kwamba mkishajaza fomu zenu mje hapa siku tatu kabla kusudi waweze kuzikagua kama ziko sahihi, na sisi tutafanya hivyo, kwamba hamna safari, hatutaki mambo yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ukatokea kwenye uchaguzi mkuu. Na tulipokuwa tunazindua jengo hili nashukuru Rais Magufuli alisema kwamba yeye anahitaji kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki. Ni mategemeo yetu atatembea kwenye maneno yake, kwa sababu pamoja na kwamba tuko katika uchaguzi bado pana serikali, bado pana rais. Kwa hiyo tunategemea kwamba na yeye asitumie vyombo vya serikali katika kampeni yake, atumie tu vyombo vya CCM kwenye kampeni yake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.